Bwana Yesu asifiwe. Leo ni Jumapili tarehe 10 na tuna somo zuri sana ambayo nasema yote yamo katika nini? Roho yako. Yote yamo katika roho yako. Na tuna mstari mmoja ambao wa huu mstari ni Luka 6 mstari wa 45, unasema mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale ya ujazayo moyo wake. Moyo wako au roho ya mwanadamu iliyoumbwa upya ni hekalu la Mungu. Wewe huyo ambaye naongea na wewe, wewe ni hekalu la Mungu. Maskani yake. Hapo ndipo ufalme wa Mungu ulipo. Luka 17:20. Na ni kupitia roho yako ndipo unapowasiliana na Mungu. Na kwa maana Mungu ni roho, ndio sababu unapaswa kuelimisha roho yako na kulinda na kuilinda kwa bidii zote. Nitarudia tena. Ni sababu unapaswa kuelimisha roho yako na kuilinda kwa bidii zote. Mithali 4:23 inasema, linda moyo wako kuliko yote ulindayo, maana ndiko zitokazo chemichemi za uzima. Kila kitu unachohitaji kwa maisha yako kiko moyoni mwako. Hivyo jifunze kuishi kutoka moyoni mwako. Unapoishi kutoka moyoni mwako, hautaangaishwa na matukio ya nje, na uzoefu wako hautaamua mwitikio wako kwa hali mbalimbali. Utaishi juu ya mfumuko wa bei na migogoro ya kiuchumi kwa sababu umejifunza jinsi ya kufurahia ustawi wako na kuuchochea, kuuwasha kutokea ndani yako. Mhubiri 3 mstari wa 11 inasema kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake, tena ameiweka dunia katika mioyo yao. Fikiria juu ya hilo. Mungu ameweka kila kitu pamoja na ulimwengu ndani ya moyo wako. Hili lisiwe gumu kwako kujihusisha nalo, kwa sababu Mungu ni mkuu kuliko ulimwengu na bado anaishi moyoni mwako. Utukufu ni kwa Bwana. Haleluya. Kwa hiyo kama mtoto wa Mungu, ona na ishi kutokea moyoni mwako. Unachokiona kwa moyo wako ni halisi zaidi kuliko kile unachokiona kwa macho yako ya kimwili. Wakorintho 2:4-18 inasema, tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Kuona kwa moyo wako kuna maanisha kuwazia na kufahamu kweli ya Injili na za ufalme wa roho yako. Nitarudia tena. Kuona kwa moyo wako kuna maanisha kuwazia na kufahamu kweli za Injili na za ufalme kwa roho yako. Haleluya. Inakumbusha yale ambayo Isaya alitabiri katika Isaya 12 mstari wa 3. Basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu. Hivi visima viko wapi? Swali hilo, hivi visima viko wapi? Vipo katika vilindi vya ndani ya moyo wako. Mambo bora na muhimu zaidi ya maisha, mambo ya milele, yote yako moyoni mwako. Kwa hiyo ishi kutokea ndani yako. Linda sana moyo wako kuliko vitu vyote ulindavyo, kwa sababu ndiko chemichemi za uzima zinakotoka. Kwa hiyo usiruhusu Kutokusamehe kukaa ndani yako. Usiruhusu vitu ambavyo haviendani na neno la Mungu kukaa ndani yako, kwa sababu kinachokujaa wewe ndicho kitakachokutoka. Ukijaza neno la Mungu ndio hicho kitakachokutoka. Kwa hiyo wiki hii nenda ukatafakari neno la Mungu. Acha neno la Mungu lijae zaidi ndani ya moyo wako, ili vitu vya maisha, unavyopambana na vitu vya maisha, utapambana kutokana na kile ulichokijaza moyoni mwako. Utapambana kwa kutoa neno la Mungu ambalo tayari limeshakaa ndani ya moyo wako. Kwa hiyo usipokuwa neno la Mungu utashindwa kupambana vizuri, kwa sababu hujui neno la Mungu linasema nini kutokana na hilo swala unalopitia. Kwa hiyo wiki hii nenda ukashinde, uishi kwa ushindi, kwa sababu wewe ni hekalu la Mungu na Mungu ameweka maskani yake ndani ya moyo wako. Kwa hiyo wewe si mtu wa kawaida. Wewe si mtu wa kawaida. Mungu huyu aliyeumba mbingu na nchi ameamua kuishi ndani yako. Kwa hiyo wewe si mtu wa kawaida, wewe ni mtu wa thamani. Haleluya. Kwa hiyo haraka tutakwenda kusema huu ukiri. Utafuata baada ya mimi. Nasema kwamba uzima na asili ya Mungu vi ndani ya roho yangu. Mageuzi ya kimungu na utukufu unaodhihirika wazi katika nafsi na mwili wangu ni matokeo ya athari na ushawishi wa uzima na asili ya Mungu katika roho yangu. Nimewekwa juu, nimeimarishwa katika utukufu, haki, mafanikio na amani kwa sababu ninaishi kutokea ndani. Unaishi kutokea ndani. Likumbuke hilo siku zote, ishi kutokea ndani, kwa sababu ukilijaza neno la Mungu ndani yako utaishi kutokea ndani. Huo na Jumapili njema, tutakutana tena Jumapili inayofuata. Nenda ukashinde kila kitu ambacho kimekuzunguka, nenda ukashinde, tamka ushindi.